Naam, mtazamaji, huku taarifa zikienea kwamba huenda Rais William Ruto akaweza kufanya mabadiliko makubwa kwenye bunge la kitaifa na vilevile bunge la seneti. Sasa yule ambaye ni mbunge wa Molo, namzungumzia Mheshimiwa Kuria Kimani, ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwamba huenda akachukua nafasi ya yule ambaye ni mheshimiwa, namzungumzia yule ambaye ni mbunge wa Kiharu, namzungumzia Mheshimiwa Ndindi Nyoro, ambapo taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa Rais William Ruto ataweza kufanya marekebisho makubwa kwenye kamati za bunge la kitaifa, ambapo sasa tunajua vizuri kwamba mheshimiwa yule ambaye ni Ndindi Nyoro anashikilia nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti kwenye bunge la kitaifa, na sasa nafasi yake huenda ikachukuliwa na Mheshimiwa Kuria Kimani, ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba wale wote ambao waliweza kumuunga mkono Mheshimiwa Rigathi Gachagua wataweza kubanduliwa kwenye nyadhifa mbalimbali katika bunge la kitaifa. Na sasa taarifa zinaenea kwamba huenda mheshimiwa yule ambaye ni Kuria Kimani akachukua nafasi ya Ndindi Nyoro. Hii ni baada ya Ndindi Nyoro kuweza kukataa kutia saini ya kuweza kumng'atua Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na hii ikiashiria kwamba sasa viongozi wote ambao walifanya kazi kwa karibu na Mheshimiwa Rigathi Gachagua wataweza kung'olewa mara moja kwenye nyadhifa mbalimbali katika bunge la seneti na vile vile bunge la kitaifa. Hayo yanajiri wakati ambapo uhusiano baina ya Mheshimiwa William Ruto na yule ambaye ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro umeweza kudorora, ambapo sasa Ruto baada ya kuweza kumsaliti Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Ndindi Nyoro aliweza kuchanuka na akasema kwamba sasa hawezi kumwamini tena Rais William Ruto, na ndio maana sasa Ruto anaendelea kuwafagia viongozi wote ambao wako na uhusiano wa karibu na mheshimiwa yule ambaye ni Rigathi Gachagua. Hayo yanajiri wakati ambapo viongozi kama Gathoni Wamuchomba wameweza kujitenga na serikali ya Rais William Ruto na ambapo walionekana kumuunga mkono Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hii ikiashiria kwamba viongozi hao huenda wakaondolewa kwenye kamati mbalimbali za bunge la kitaifa. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Lakini unafikiria kwamba je, Ndindi Nyoro anafaa kuweza kutolewa kwenye wadhifa huo ama unafikiria kwamba anatolewa kwa sababu amekuwa akizungumza mambo ya ukweli? Ambapo Ndindi Nyoro mara nyingi tumeweza kumuona akisema kwamba hakuna haja ya viongozi wa kitaifa kuweza kudanganya taifa kwamba ama kuwadanganya Wakenya kwamba taifa la Kenya limeimarika kiuchumi wakati ambapo wananchi wa kawaida wanalia.